Matukio Live TV habari.
Ni kupunguza vifo vya mama wajawazito kupitia kuboresha huduma za mama wajawazito pamoja na kuongeza idadi ya kina mama wajawazito ambao wanajifungulia katika vituo vya afya.
Wakina mama wengi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya wakiwa wajawazito huwa wanakuja tu kwa ajili ya kupata ile kadi kama tiketi ya kuja siku ya kujifungulia. Lakini sasa kwa utaratibu wa mradi huu tunategemea kina mama hao, kwa sababu watakuwa wanapewa appointment siku za mahudhurio maalum, watakuwa wanakuja kwa ajili ya kupata mrejesho, watakuwa wana share experience, uzoefu katika kulea mimba na namna gani ilivyo bora katika ili tupate mama awe salama na mtoto aliyo salama wakati wa mama kujifungua.
Tutatekeleza kwenye vituo sita kwenye mkoa wa Geita, wilaya ya Chato na wilaya ya Geita DC, ili kuweza kwanza kuangalia matokeo ya awali, na baada ya hapo kama matokeo yatakuwa mazuri baada ya hiyo miaka miwili, mradi huu unaweza ukaenda kwenye wilaya zingine, lakini pia kwenye mikoa mingine ya Tanzania.
CHMT, RHMT tuko hapa, CHMT tuko hapa, lakini na facility in charge tuko hapa. Tukasaidiane tukaweze kupata right person ambao watatusaidia kuhakikisha kabisa kwamba kweli hawa wakina mama tunawacapture na tunaweza kuwahudumia vile ambavyo tunakusudia kuwahudumia, na mwisho wa siku tuweze kupata matokeo ambayo yatatusaidia katika mkoa wetu, katika kanda, lakini mwisho katika taifa.
Ni pamoja na kubaini dalili za hatari mapema zinazohusiana na ujauzito na zinaweza kutatuliwa kwa mapema. Elimu inaenda kusaidia kuwafanya waweze kuwahi na iwe rahisi pia katika kubaini zile dalili za hatari ili sisi kama wataalamu wa afya tuweze kuzikabili mapema kabla haijafikia kwenye hali mbaya.